Habari, karibu Vision of Desire. Leo tunakwenda kuzungumzia makala ya faida za mwanga wa jua. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe kwa mada nyingine na makala nyingine nzuri zitakazokuja. Mwanga wa jua kwanza ni chanzo cha vitamini D. Wote wangekuwa wagonjwa bila huo. Ni mojawapo ya njia za asili zenye nguvu nyingi ya kuponya. Biblia inafunulia siri za chanzo cha uponyaji, jua la kiroho ambalo inapatikana katika Malaki 4 mstari wa 2, anasema lakini kwenu ninyi mnaolificha jina langu, jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mbawa zake. Twende moja kwa moja katika faida za mwanga wa jua. Moja, unaongeza kasi ya mzunguko wa damu. Mbili, unaongeza wingi wa damu inayotoka moyoni. Tatu, unaongeza uwezo wa damu kusafirisha oksijeni. Nne, unasaidia kuratibisha mwili shinikizo la damu, yani blood pressure, kubakia pale kinapohitajiwa. Tano, unaongeza idadi ya chembechembe nyeupe za damu na uwezo wao wa kupigana na maambukizi. Sita, unaongeza protini iitwayo gamma globulin inayosaidia mwili kupigana na maambukizi. Saba, ni tiba inayofaa kwa ugonjwa wa manjano wa ngozi na macho unaowapata watoto wachanga. Nane, unaongeza utendaji kazi wa ini na kuliharibisha kutenda dawa za kuyeyusha chakula. Nane, unaongeza utendaji wa kazi ya mwili na kuliharakisha kutengeneza damu ya kuyeyusha chakula. Pia inaongeza uwezo wa mtu kustahimili mazingira yasiyo safi. Tisa, unaimarisha viwango vya sukari katika damu ya mwili. Kumbuka, kama sukari katika damu imepanda sana, matokeo yanaletwa mwilini na mwanga wa jua hayatofautiani sana na maji yanayotengenezwa katika kongosho ambayo yanasaidia kuyeyusha sukari na mwanga na kutibu ugonjwa wa kisukari. Walakini mwanga wa jua hautoondoa sukari katika damu chini ya kiwango chake cha kawaida. Tena kumbuka, mwanga wa jua unakipandisha kiwango cha sukari katika damu kama kimeshuka chini sana. 10, faida ya 10 ni unapunguza kiwango cha mafuta katika damu, yani cholesterol and triglyceride. Mwanga wa jua unaweza kupunguza kiwango cha cholesterol kwa zaidi ya asilimia 30. 11, mwanga wa jua unaigeuza cholesterol na ergosterol katika ngozi kuwa vitamini D na viwango vilivyo salama. Vitamini D inahusika katika uyeyushaji wa madini ya calcium na phosphorus ambayo ni ya muhimu kwa ukuaji wa mifupa na meno. Vitamini D ya kutosha inaweza kupatikana kwa kuyeyushwa uso kwenye jua kwa dakika chache kila adhuhuri. 12, unaongeza nguvu ya misuli na kuiwezesha kudumu. 13, unaongeza uyeyushaji wa chakula mwilini. 14, mwanga wa jua unaingia machoni na kwenda kwenye kifuko cha finilia na kukifanya kifuko cha pituitary gland kinachotawala utengenezaji wa homoni katika vifuko vyake mwilini kwa njia yenye manufaa. 15, unaboresha mtazamo wa kiakili na afya ya mwili. Unasaidia kuzuia na kufanya unyong'onyevu wa akili kuwa na manufaa zaidi. 16, unapunguza msongo, yani stress, kwa kufanya kazi kupita katika neva zilizopokea ambazo zimo katika ngozi ya mwili wetu na pia kupitia katika mambo ya kisaikolojia yanayochangia. 17, unaendeleza uponyaji. Elekeza sehemu za mwili zilizoambukizwa kwa mwanga wa jua kutoka jua kwa muda mfupi mara kadhaa kwa siku. Unaweza kuua vijidudu vya magonjwa na kusaidia kuuponya kwa majeraha. 18, unasaidia Kuviondoa vijidudu viletavyo magonjwa katika nyumba zetu. Kumbuka, usafi wa mwili, kupata mwanga wa jua wa kutosha, kuzingatia sana usafi katika mambo yote yanayohusu maisha ya nyumbani ni muhimu ili kuepukana na madhara yatokanayo na kuletwa katika familia na kusababisha familia changamfu na yenye nguvu. Hii ni nukuu inayotoka katika kitabu cha Minister of Healing cha Ellen G. White. Karibu sehemu ya pili. Usisahau kusubscribe ili upate nakala nyingine nzuri ambayo inaelezea jinsi ya kuepuka madhara ya jua.